DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, pamoja na mengineo, utasikia yanayoendelea Tanzania baada ya rais mpya kuanza kazi na hasa kile kinachoelezwa kuwa kigeugeu cha wanasiasa.
Walikuwa wanaamini kwamba wakifanya vile watateuliwa kuwa viongozi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wangepata uteuzi kwa yule kiongozi ambaye alikuwepo.
Ni baada ya kuomba radhi kwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa chama tawala kwa yale yaliyotokea wakati wa uongozi uliopita. Janga la COVID-19 ni tatizo kubwa katika sekta ya utalii nchini Kenya.
Ni kwamba magari yote ya kutoka Western Kenya yote mpaka North Rift yote yanapita Nakuru. Magari ambayo yanatoka pande ya Nairobi lazima ipitie katika hii kaunti ya Nakuru. Tutakuwa na road blocks za kutosha, hakuna magari ambayo itapita.
Na serikali ya Rwanda imepokea vyema ripoti ya Ufaransa kuhusu jukumu la Ufaransa kwenye mauaji ya kimbari yaliyofanyika Rwanda miaka 27 iliyopita. Kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, unayo nafasi ya kushiriki. Muhimu tutumie ujumbe katika ukurasa wetu wa Facebook kadhalika na Instagram. Serikali ya Tanzania nchini Tanzania, mjadala mkubwa umeibuka na hasa kutokana na kile kinachoelezwa kuwa ni tabia ya ugeugeu kwa baadhi ya wanasiasa. Hiyo ni baada ya mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM UVCCM Kheri James kujitokeza hadharani na kuomba radhi kwa mabaya yote kama yamewahi kufanyika siku za nyuma. George Njogopa na taarifa hiyo.
Mwanasiasa huyo kijana ambaye hajaweka wazi ni mabaya yapi anayojutia kuyafanya ameibua mjadala mkubwa, hasa wakati ambako Tanzania iko katika utawala mpya ulioanza kazi hivi karibuni. Akiwa mbele wanachama wenzake wa CCM, mwanasiasa huyo alitumia sehemu ya hotuba yake kurudia mara kwa mara maneno ya kuomba radhi, akisema anafanya hivyo ili kutoa nafasi kwa utawala mpya kutekeleza vyema vipaumbele vyake.
Narudia tena, yawezekana katika siasa zetu yapo mambo ambayo huko nyuma yalipelekea umoja wetu na mshikamano wetu ukatetereka. Sisi kama umoja wa vijana hatuoni aibu kusema tunaomba radhi kwa hayo kama tuliyatenda, na tuko tayari kuyarekebisha ili kutengeneza jukwaa safi kwa rais wetu kuanza upya akiwa na watu walioshikamana na kuwa wamoja ili nchi yetu iweze kwenda mbele.
Kwa miaka kadhaa mwanasiasa huyo amekuwa akipamba majukwani kwa kauli zake zenye utata na nyingine zenye kuibua hisia mseto. Wakati wote huo alikuwa akiwakosoa vikali na kuwapinga wale walionekana kuwa na mitazamo tofauti na utawala uliopita. Aliwashambulia waziwazi wanasiasa wa upinzani na hata wakati mwingine kuonekana kutoa lugha kali na za vitisho. Hatua yake kuomba radhi hadharani imeibua mjadala mkali, na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanahoji kwamba kulikoni tena amejitokeza wakati na kutoa matamshi hayo. Wengi wanaofuatilia siasa zake wanasema ingawa ameomba radhi, lakini pengine atakuwa amesoma alama za nyakati, hasa kutokana na mabadiliko ya kisiasa yanayojitokeza katika siku za hivi karibuni. Mchambuzi huyu wa masuala ya siasa Nicholas Clinton anasema wanasiasa wa namna hii wanapaswa kuchunga ndimi zao.
Walikuwa wanaamini kwamba wakifanya vile watateuliwa kuwa viongozi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wangepata uteuzi kwa yule kiongozi ambaye alikuwepo, na wao waliamini sehemu ya uwezo wao mkubwa ni kutukana watu na kuwatishia watu katika taifa ili wao wateuliwe kwa viongozi. Huu ndo mtazamo unaoonekana kwamba wengi walikosa ujasiri na walikaa kuligawa taifa, kauli za kuligawa taifa, kauli za uchochezi na kauli ambazo hazikuwa na utu kwa taifa letu.
Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kumeshuhudia matamshi aina mbalimbali kutoka kwa baadhi ya wanasiasa vijana waliokuwa mstari wa mbele kutoa maonyo na ukalipiaji. Kuanza kuibuka baadhi yao na kutoa matamshi ya kuomba radhi huenda kukatizamwa na wengi kama hatua ya kujaribu kusawazisha mambo kutokana na mwelekeo mpya wa kisiasa unaoshuhudiwa sasa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Uamuzi wa serikali ya Kenya wa kusitisha safari zote kuingia na kutoka kwenye kaunti tano zinazoaminika kuwa na idadi kubwa ya maambukizi ya COVID-19 ni pigo kubwa kwa hatua zilizopigwa katika kuikwamua sekta ya utalii nchini humo. Wizara ya Utalii imewataka watalii wote wa kigeni na wa ndani kukamilisha safari zao hii leo, huku safari za ndege za ndani ya nchi zikisitishwa hii leo. Mwandishi wetu Wakio Mbogo na taarifa zaidi.
Wiki 2 zilizopita, Ann Kang'ethe, mmiliki wa hoteli ya kifahari ya Golden Palace iliyoko mjini Nakuru, alikuwa mwingi wa matumaini kwamba
Tumeona kukiwa na mabadiliko. Kwa hivyo tumeweza kuirudisha chini bei yetu ili waweze kutumia hii mikahawa yetu.
Lakini siku chache baadaye, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alitangaza sheria mpya za kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Watalii walikuwa na muda mfupi sana wa kubadili mipango yao. Watalii wa kigeni na wa humu nchini walijipata kwenye sehemu mbalimbali za nchi na kulazimika kukatisha likizo zao. Wizara ya Utalii ya Kenya kupitia taarifa kwa vyombo vya habari imetangaza kwamba watalii wanaotaka kurejea makwao kupitia Nairobi wana hadi mchana wa leo kurejea jijini Nairobi. Safari za ndege za ndani ya nchi zinasitishwa mchana wa leo, ila za kimataifa zitaendelea kama kawaida. Hata hivyo, itawabidi watalii waliokuwa wamepanga safari za kuja nchini wakati wa kipindi hiki wasalie jijini Nairobi muda huu wote, kwa kuwa hawataruhusiwa kuzuru maeneo yaliyo nje ya jiji. Idara nzima ya usalama ikiwemo idara za ujasusi, upelelezi, polisi na askari jela wanahusika katika kushika doria kwenye vizuizi. Kama anavyoeleza George Natembeya, mkuu wa eneo la Bonde la Ufa, eneo hili linaunganisha sehemu mbili za Kenya na lina jukumu kubwa katika kuhakikisha sheria hizo zimezingatiwa.
Ni kwamba magari yote ya kutoka Western Kenya yote mpaka North Rift yote yanapita Nakuru. Magari ambayo yanatoka pande ya Nairobi lazima ipitie katika kaunti ya Nakuru. Tutakuwa na roadblocks za kutosha, hakuna magari ambayo itapita.
Shirikisho la Kitaifa la Utalii linaiomba serikali ilegeze baadhi ya masharti iliyoweka, wakisema uchumi utaathirika pakubwa. Mohamed Hersi, mwenyekiti wa shirikisho hilo, anapendekeza magari ya uchukuzi ya watalii kuruhusiwa kuendelea na safari zao katika kila kaunti na hoteli kuruhusiwa kuwahudumia asilimia 50 ya idadi ya wateja wake.
2020 was one of the worst years ever in our tourism industry.
Mwaka 2020 ulikuwa mwaka mbaya zaidi kwa historia ya utalii wa nchi yetu. Tulikuwa tunalenga sana msimu wa safari za kitalii za mwezi Julai hadi Agosti. Tunatumai serikali itatusikiza, kwani mara moja au mbili imeturuhusu kuwasafirisha watalii kutoka uwanja wa Wilson hadi Masai Mara na Amboseli.
Flying to Amboseli.
Wadau kwenye sekta ya utalii wanasisitiza kwamba wameweka mikakati yote muhimu kuyakabili maambukizi ya virusi vya korona, ikiwa ni pamoja na kuwapima wahudumu wao mara kwa mara. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
Serikali ya Rwanda imepokea vyema ripoti iliyotolewa mwishoni mwa juma na mwanasheria wa Ufaransa kuhusu jukumu la Ufaransa kwenye mauaji ya kimbari yaliyofanyika Rwanda miaka 27 iliyopita. Rwanda imesema kutolewa kwa ripoti hiyo tena na wanasheria wa Ufaransa ni ishara nzuri ya kuelekea katika ukweli wa jinsi nchi hiyo ya Ulaya ilivyohusika kwenye mauaji hayo. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanus Karemera na ripoti zaidi.
Ni ripoti yenye kurasa 1000 iliyoandikwa na jopo la wanasheria wa Ufaransa katika tume iliyoundwa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron miaka 4 iliyopita baada ya ziara aliyoifanya rais wa Rwanda Paul Kagame katika mji mkuu wa Ufaransa Paris na kuonana kwa mazungumzo na mwenzie wa Ufaransa. Uchunguzi uliofanywa na jopo la wanasheria hao ulijikita juu ya yale yaliyofanyika kati ya mwaka 1990 hadi mwaka 1994 nchini Rwanda. Sasa ripoti hiyo imesema wazi kwamba serikali ya wakati huo nchini Ufaransa iliyoongozwa na aliyekuwa rais wa nchi hiyo hayati Francois Mitterrand ilihusika wazi kwenye mauaji ya Rwanda. Mkuu wa jopo la wanasheria hao wa Ufaransa Vincent Duclert ameiambia televisheni moja nchini Ufaransa kwamba Ufaransa ilifanya makosa.
En fait, la réalité du Rwanda, la réalité africaine, d'une certaine manière, d'avoir plaqué sur le Rwanda des
Kwa ujumla hawakuelewa ukweli kuhusu Rwanda na hata Afrika nzima.
des
Walifanya mambo nchini Rwanda kwa kuzingatia mtazamo wa kikoloni, kwa kuendekeza mambo ya ukabila.
Rwanda
Walijidanganya Rwanda haikuwa na makabila, Wanyarwanda walikuwa kitu kimoja. Swala la ukabila lililetwa na wakoloni wa Kibelgiji na baadaye likaimarishwa na Ufaransa. Walimsaidia sana Rais Habyarimana na kumpa kila kitu, lakini kwa bahati mbaya wao hawakumwomba chochote, maana kama wangemuomba kukomesha ukabila, ambapo ndio ulikuwa chanzo cha mauaji, bila shaka angefanya hivyo.
extrémistes, et on dit le Rwanda est surarmé.
Hata hivyo, tangazo la Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje nchini Rwanda kwa niaba ya serikali limesema wazi kwamba limepokea taarifa hiyo kwa moyo safi na kwamba hii ni ishara ya kuelekea kupata uhakika wa jinsi Ufaransa ilivyojihusisha na mauaji ya Rwanda. Wakati haya yakiarifiwa, miili ya watu 47 imepatikana katika shamba la mkazi mmoja kusini mwa Rwanda. Miili hiyo ilipatikana katika shimo kubwa ambalo wakati wa mauaji ya mwaka 94 lilitumika kama choo cha raia huyo. Baada ya kuuawa kwa makumi yao, waathirika hao Walirushwa kwenye shimo moja na wamekuwa hapo kwa kipindi cha miaka 27 iliyopita. Mmoja manusura katika eneo hilo, Beatrice Uwimana, amesema,
Jewe kuba aba bantu babonetse umutima wanjye uratuje.
Ni miaka 27 mioyo yetu ikiwa imesambaratishwa na uchungu kwa sababu tuliwakosa wapendwa wetu na tuliumizwa na ukweli kwamba waliuawa kinyama, lakini hatukuwa na bahati ya kuwapumzisha kwa heshima, ijapokuwa kuna wengine ambao bado kuwapata. Lakini mimi kama mtu aliyenusurika mauaji hayo, jambo kama hili hunisaidia.
Ko batajugunywe ku gasozi hirya no hino.
Rwanda inaanza juma la kumbukumbu ya mauaji hayo tarehe 7 mwezi ujao, lakini haya inafanyika huku kukiendelea na visa vya upatikanaji wa miili zaidi, swala ambalo wengi wanahisi bado huenda ikabadili ile idadi ya watu milioni 1 wanaokadiriwa kuwa ndio waliouawa katika mauaji hayo yaliyodumu kwa siku 100. Silvanus Karemera, DW, Kigali.